Nataka kusema hivi, demokrasi inaniruhusu mimi kama rais wenu wa Jacaranda nifanye kazi na His Excellency Rais William Samoei Arap Ruto. Nataka kusema hivi ya kwamba tuko na rais mmoja Kenya ambaye anaitwa His Excellency William Samoei Arap Ruto.
Sema.
Ni lazima tufanye na rais wa Jamhuri wa Kenya. So iwapo utaona kama anafanya na Mheshimiwa Rais William Ruto, ni rais wa Jamhuri wa Kenya.
Bado.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Kabisa.
Ya kwamba demokrasi inaniruhusu mimi kama rais wenu wa Jacaranda nifanye kazi na His Excellency Rais William Samoei Arap Ruto. So kuanzia saa hii hamuta nisikia nikitaja one term wala two term nafanya na Rais William Ruto, kwa sababu Kenya letu rais ni moja na tunafaa kupea Mheshimiwa Rais mikakati na nafasi ya kutekeleza maendeleo yake.
Matapeli wajinyonge.
So ni juhudi yangu kurekebisha Mheshimiwa Rais, wala si kumtukana Mheshimiwa Rais.
Maana dier.
Pili, nataka nishukuru kwa sababu rais kama angekataa election isifanyike hapa haingefanyika.
Mano ker. Yes. Kabisa.
So lazima nichukue nafasi nishukuru His Excellency William Ruto kwa nafasi hii ambayo ametupea, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais kama angekuwa anataka demokrasi, maskari wetu hawangekuja kutulinda.
Makofi. Kweli kabisa.
So naambia Mheshimiwa Rais William Ruto asante, na tunafanya kazi sako kwa bako, kwa sababu mimi ni kiongozi wa bunge la mwananchi wa Jacaranda.
Super PS Omolo. Yes.
Ya pili, bunge hili imeruhusiwa kufanya kazi na viongozi wote wa taifa la Kenya, ijapokuwa hatutaki ukabila na chuki. Hiyo hatutaki. Katiba imekuruhusu kukua kwa mirengo kile na kwa mirengo ile, lakini mimi kama kiongozi wenu sina mirengo, nafanya kazi na serikali iliyoko mamlaka ya Kenya, kwa sababu wao ndio wako na resources.
Kamano. Lwedo.
Lazima nitafute resources kwa serikali niwaletee nyinyi kama wanabunge. Tumeelewana?
Umewazidi nguvu.
Tumeelewana nyinyi ya kwamba kama tunataka maendeleo, ndugu yangu, hakuna mahali maendeleo inapatikana. Maendeleo inapatikana kwa serikali iliyoko mamlaka, na serikali iliyoko ni serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Otieno.
Ni serikali ya Rais William Ruto.
Otieno.
So mimi kama kiongozi wenu nitafanya kazi kwa idhini yenu na Rais Excellency William Ruto. So nasema hivi, jambo la pili, wanabunge tuko pamoja, ya kwamba mimi ninasema hivi, mimi kama kiongozi wenu ambaye amechaguliwa kupitia njia ya demokrasi, lazima tuheshimu kila ofisi.
Pamoja.
Lazima tupee ofisi ya OCS wa Soweto makofi kwa sababu amesimama na sisi.
Makofi, makofi.
Vile vile lazima turudishie shukurani OCPD wa Kayole ambaye pia amesimama na uchaguzi hii. Ya tatu, lazima tushikane bwana DC pia ambaye amesimama na sisi.
Kabisa.
So inamaanisha kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto alitupea idhini ya kufanya election hapa.
Kabisa.
So mimi kama mfanyakazi wenu lazima nifanye na serikali iliyoko ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa fursa hii wacha nichukue kila moja.
Yes.
Ninawashukuru jamani. Ninawashukuru. Ninawashukuru kwa nafasi hii, wanaume kwa wanawake, vijana kwa watoto. Kwa sababu kama sio nguvu yenu, wale cartel, wale jambazi, wale wanyang'anyi, wale wezi, wale wauaji, wale jangili hawangeturuhusu tufanye uchaguzi.
Wajangili. Wajangili. Yes. Wale wasaga. Kweli kabisa. Tumewafinya.
So mimi nasema hivi ya kwamba jambo langu ya mwisho ambalo namalizia kwamba wacha vile vile nishukuru wana media wa Jacaranda, kwa sababu wana media wa Jacaranda kuna watu ambao wamewadharau, lakini chini ya uongozi wangu lazima wapewe heshima yao kama media, kwa sababu kama si wao sisi wanajacaranda tuwejulikana.
Tumewafinya.
Pili, wale ambao wanazungumza siasa hawangetambulika.
Vile vile nataka kushukuru team TikToker kwa sababu wao pia wamefanya Jacaranda inajulikana. Sivyo?
Ndivyo.
Asante, asante. Nimeona hapa Diris Wanjala, Mheshimiwa Kimbikimbi, Mheshimiwa Kamgundo Kennedy Songa Songa na Mheshimiwa Ria Tibi, seneta wa Siaya, Mheshimiwa Calvin na Mheshimiwa naitwa nani?
Miguna Miguna. Miguna Miguna.
Muguna Muguna Kamau anaitwa Nicken the Superman, ya kwamba kama IEBC Kamau TikTok angesimama wale katela wangeenda.
Asante sana. Basi.
So nashukuru Kamau kwa sababu Kamau alikataa 30,000 ya wale jangili. Vile vile namaliza nikisema hivi ya kwamba kuanzia saa hii tafuta rafiki yako, rafiki yako atafute rafiki yake, muregister group kuanzia saa hii. Kama uko kwa group hakuna kitu unapata kwa bunge Jacaranda. Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Tumeelewana? Tumeelewana wanabunge?
Kweli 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 kweli.
Tumeelewana wanabunge?
Kweli kabisa.
Kwa sababu nikipewa milioni 1 nikuje naye hapa kama muna group, hiyo milioni 1 tutauana.
Tutakukimbiza.
So ili tusiuane katika kwenye milioni 1, tukuwe na register ambao group ambao kuna certificate. Sasa nikipewa vitu naanza kwa group A hadi group Z. Si hapo iko sawa?
Safi kabisa.
Si hapo iko sawa?
Sawa.
Si hapo iko sawa?
Sawa kabisa.
So masuala ya welfare, najua wale jambazi lazima warudishe pesa ya welfare kwa sababu wametembea kwa welfare.
Wamefungua kwa ajili ya biashara. Kwa ajili ya biashara wamefungua.
Si hapo iko sawa? Vile vile bunge hili iko na viti. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa spika hapa nilileta viti 50.
Kwa ajili ya biashara
Former President Mheshimiwa Nicholas Opiyo alileta viti 27 pamoja na simu. Hizo vitu zote pamoja na spika tunahitaji katika bunge la mwananchi.
ziko kwa hoteli, pale kwa hoteli tunaziendea. Ndio hivyo.
Vile vile bunge la wananchi, nguvu mashinani, bunge la wananchi, bunge la wananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Vile vile masuala ya football, tuko na klabu Bunge FC.
Yes. Yes.
Lazima wajangili pia watoke kwa Bunge FC.
Majangili. Lazima. Hey.
Hapo sawa? Hapo sawa? Kwa sababu Bunge FC sio ya mtu mmoja. Bunge FC ni ya community, ni ya wanabunge la Jacaranda. Lazima Katela aende atafute mjenga fanye.
Bas. Wajenge.
Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Ya kwamba mimi kama rais wenu, tusikizeni, mimi kama rais wenu sitawacha kazi yangu ya rangi kwa sababu ili ni wapore wale ni jangili. Mimi nitaendelea na kazi yangu, ile kidogo inapatikana lazima iteremke kwenu kama viongozi Tuko sawa?
Kabisa. Sawa bunduki. Sawa bunduki.
Mambo ya IEBC, tume ambayo imesimamia uchaguzi, hao ni viongozi ambao wako na shauri, wako na hekima, ikiongozwa na Jamal, ikiongozwa na viongozi wote chama na Elisha Rua, pamoja na kila wote uliochaguliwa komishona 12, ya kwamba tunataka umoja, tunataka ushirikiano. Hii tume ya uchaguzi, kuna wale walijaribu kuwanunua lakini walikataa hela kwa sababu walikuwa wanataka haki. Na vile vile wacha nitoe hii sitanyamaza nayo. Nataka nipee onyo MCA Magoba, bunge la mwenyeji.
Yes.
Halo? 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 Halo?
Yes. Rudia.
Ni sisi tulichagua Magoba.
Yes.
Na kama hataki kucooperate, aende nyumba? Aende wapi? Lazima cooperate na bunge. Hii bunge iko independent. So Magoba fanye kazi ya MCA. Awache na kazi ya bunge. Akiingia kwa bunge atanipata mimi kichwa kwa kichwa.
Wana media, hiyo iende viral. Hiyo iende viral, wana media. Hiyo line ya MCA iende viral.
Tuko sawa na bunge?
Yes.
Tuko sawa?
Sawa kabisa.
Tuko sawa hapo?
Sawa.
Hiyo line ya Magoba iende viral.
MCA kama anataka kutusaidia, atusaidie kama MCA. Awache fitina. Awache fitina na bunge la Jacaranda.
Yes.
Wewe atajua hana nguvu.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Lazima mimi kama kiongozi wetu nitahakikisha nitafute msaada, nitafute hela ili tume ya IEBC izidi kukua katika bunge la Jacaranda. Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Hii tume haitapotea. Hii tume ikiongozwa na chama na Elisha Orua na kina Kamana na kina Jamal na kina Mzee Ojwang na wengine wote na kina walimu. Lazima Hii tume ya uchaguzi wa Jacaranda ibaki intact ili chochote ikitokea wako kofi.
Simu ya bunge ikuje.
Siko sawa? Iko sawa? Hata mimi nikileta upuzi wananitimua, si ndio?
Nairobi.
Si ndio? Kwa sababu si nimechaguliwa. Mimi sio rais wa cartel. Mimi ni rais wa wana Jacaranda.
Jacaranda.
Hapo ndio niko. Na mimi naomba kitu kimoja, tukue marafiki, tukue mandugu, tukue watu ambao wanalinda wenzao.
Wajangili wamekuogopa sana.
Na mimi nataka kusema ya kwamba uchaguzi hii imeandika historia taifa la Kenya. Uchaguzi ya Jacaranda imeleta historia kubwa. Na mimi kama kiongozi wenu nitafanya sako kwa bako na askari wa Soweto na askari wa Embakasi East na askari ya kaunti Nairobi mzima hapo. Si hapo tuko sawa?
Sawa.
Kwa sababu mimi mjukuu sio muhisi.
Mpaka matopeni
Mimi sio muuza mihadarati. So lazima tufanye kazi na serikali na tufanye kazi na askari. Na kama uko hapa Jacaranda, na kuomba kwa heshima, usijaribu kuibia mtu. Usijaribu. Usijaribu kunyang'anya mtu kwa bunge. Kwa sababu sisi wenyewe tunajilinda kivyetu. Usijaribu. Na kama unauza mihadarati, askari akakushika usiblame sisi. Kwa sababu sisi hatuko hapo. Mambo pia ya kubomoa vitu za watu, wachana nayo.
Tuko
Jacaranda hii ni shamba yetu. Si ni ya shamba ya serikali?
Kweli kabisa.
Serikali ni nani? Si ni wewe? Si wewe ndio serikali?
Yes.
Hii ni shamba yako, hii shamba si shamba ya mtu. Hii ni shamba ye? Nyinyi ndio mnaona hii shamba. So lazima tushirikiane pamoja. So nikimalizia, unajua uongozi ambaye imepita walibagiwa wamama. Lazima tuheshimu wamama wetu wa Jacaranda.
Hapo uko sawa Prezo.
Tuko sawa?
Uko sawa.
Lazima tuheshimu wamama wetu wa Jacaranda.
Jacaranda.
Kama we ni mama uko mtaa na unataka kuregister group, kuja register kwa njia mwafaka. Usipee mtu pesa kando. Unione tu kama tushatengeneza ofisi tujue ni nani ndio kiongozi ambaye ni kilak. Sababu tuko sawa?
Sawa.
Mimi kabila yote, ndio maana naibu yangu ni Mkamba. Kila kabila.
Tengeneza ofisi.
Kila kabila. Naibu yangu ni Mkamba, Mkisii pia ako ndani, deputy speaker.
Yes.
Si tuko sawa?
Kweli. Sawa.
Welfare pia tunaweka jamii wetu wa Central na wa Masai na kabila zingine. Hapo sawa? Lazima tufanye kazi zako kwa baku. Namalizia nikisema hivi.
Pochi la biashara lazima ishe. Pochi la biashara lazima ishe.
Chamuma, chamuma.
Pochi la biashara.
So mimi nasema hivi ya kwamba nafikiri siku ya kukula Biblia itapangwa. Si ndio? Siku ya kukula Biblia itapangwa. Na vile vile tunataka kutambua uwepo ya Regional Commander wa Nairobi, Mheshimiwa Edwin Nyaseda, kwa sababu tuna cooperate chain. Ninasema hivi, ukiona mjukuu Ikulu na Rais William Ruto usikereke, naenda kutafuta maendeleo kwa niaba yenu. Hapo sawa? Hapo sawa. Ukiniona na Rais William Ruto, mtu asiniulize maswali mengi. Mimi ninaongozwa na Rais William Ruto. Na ukiniona mimi pia ni rais, ndio? Sasa rais akikaa na rais mwenzake kuna makosa? Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Si rais ameruhusiwa kukaa na rais mwenzake? So mimi pia mkiona tukikaa na rais kwa rais, msikereke. So Ruto ni rais wa Kenya, mimi pia ni rais wa Jacaranda. Nikimaliza nasema hivi, natambua uwepo wa Youth for Youth. Youth for Youth lazima tushikane hapo, sawa? Na vijana wa mtaa, vijana wa mtaa. Naomba munisikize wanabunge wa Jacaranda. Naomba munisikize Jacaranda, namaliza. Vijana wa mtaa ni pato wa bunge la Jacaranda. Mtu asidhani kwamba atafanya vurugu zake then aenda influence vijana wa mtaa akuje kuvuruga bunge. Hao vijana ni wetu.
Mnatupatia pia mradi.
Hao vijana ni wetu.
Mnatupea pia mradi.
Wako hapa, kuna hapa Gunsi, ako hapa.
Lakini wa mradi okudwa iluongo e media
Wote tunafanya kazi nao pamoja. Wale jambazi hawana nafasi tena.
Hawana chao.
Vijana wa mtaa ni wetu. Kwa bunge la Jacaranda. Asante sana, Mungu awabariki. Gawi! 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 Asante, Mungu awabariki.
Haya rais. Sawa Wachamo